Nafikiri nyinyi wote kijumla, kwa vile tuko hapa, mnajua Kifagio ndio baba yao, na Kifagio akiwa baba yao amemkaribisha sana ndani ya nyumba. Mjisikie nyinyi wote mkiwa uhuru, mjisikie nyinyi wote mkiwa nyumbani, mdogo kwa mkubwa, sababu nyumba hata kama ni ndogo, hatujawahi sikia nyumba ndogo yenye inakosa kutosea familia. Kwa hivyo hii nyumba ya Kifagio nayo tukue wengi, tukue wadogo, mkubwa kwa mrefu, mnono kwa mkonde, hii boma tunatosea sisi wote. Tuulizane maswali, mwaka mzee umetupeleka namna gani? Na sasa kwa vile tumeona mwaka mzee tumepelekwa vile tumepelekwa kwa mafanikio amepata, si ndio? Mwenye alikuwa na target afikie kilengo fulani, lakini hajafikia, bado amepewa mwaka mpya ndiye apate nafasi nyingine mzuri ya kufanikiza kenye alikuwa amepanga mipangilio yake. Kwa hivi shukrani kubwa na mingi ni kwa Mungu. Ni mzuri kila kitu yako unafanya, tanguliza Mungu. Mipango yako wewe ukiweka signature kwa vile unataka ufikie lengo fulani, wewe tanguliza Mungu. Ni yeye anajua huko kwingine venye kutaenda. Lakini kwa mwaka mpya tunatarajia mambo mazuri, mambo yenye kufanikiwa, na mipango yetu yote ile tunapanga, tunatarajia Mungu akiwa na sisi itafanikiwa. Kama ni majukumu iko mbele yako, ng'ang'ana nayo. Ukipata nafasi ya kung'ang'ana nayo, ng'ang'ana na hiyo mambo ingine iachilie tu hivyo, itajileta yenyewe laini. Naelewana? Juu hata ukijishika sana huku ama usimame utoe nguo utembee bila, sio kusema mtoto wako ataenda shule. Tunaelewana? Isipokuwa wewe tu uamuke, ujitume, ndio lengo lako litimie, haliwezi likatimia. Tuko pamoja? Naye Mungu akakupatia miguu, akakupatia nguvu, akakunyima ugonjwa. Alikupatia nafasi ya kutimiza lengo la hapo kwingine ni kwa nani? Sasa ukikuwa mvivu ni Mungu kweli? Ukikuwa unaitiwa kazi wewe unakata simu ni Mungu kweli? Ai, ukikuwa wewe unapata pesa unakunywa kamunyweso, huyo ni Mungu kweli? Wewe ni mahesabu zako hausipigi mzuri juu hutaki kujituma kwa majukumu zako. Tunaelewana? Lakini mtu mwenye anataka kujituma kwa mahesabu zake, kwa majukumu zake, naye anafanyanga mahesabu zake mzuri. Kidogo unapata, basi hiyo ndio utagawa. Ukifanya kazi usifanye kazi kama ati ulilaaniwa. Ati juu wewe saa ingine unafanya kazi mpaka ukisimamisha matatu inakosa kukupepa, unasema ona sasa, ona wale watu wazuri wenye kazi mzuri hata wananikataa. Hakuna hiyo kazi ya takataka, hiyo ndio kazi unafanya sababu saa hii ndio iko. Tunaelewana? Na hiyo ndio itakuvukiza mto, ndio ufike pande hiyo ingine uweze kupata kazi ingine mzuri ungefurahia pia. Tuko pamoja? Kwa hivi tunasemanga namna gani? Kile uko nacho sikilia mzuri. Sababu hiyo ndio itafanya nini? Ndio itakalipiza ingine mzuri karibu. Lakini ungekuwa idle, labda ile mzuri pia huwezi ipata. Kila mtu tunamtakia mafanikio mazuri ya mwaka mpya. Kila mtu tunamtakia mipango yake huu mwaka ikamilike. Wewe Kiongo, si uliniambia unataka kununua kifaru? Sasa Kiongo nayo unajua sasa mafanikio mengine nayo tunauliza hii itakamilika kweli? Huyu jamaa akinunua kifaru na si askari. Ai. Lakini tunasema yote itakamilika kulingana na venye unaongea na Mungu wako. Na unajua mawazo mazuri siku zote inaletangwa karibu sana hata kwa Mungu. Tunaelewana? Inaletangwa mzuri sana. Matarajio yako mzuri ya kufainiza wengine na wewe mwenyewe na watoto wako inakuwa karibu sana na wewe. Lakini wakati unawaza mabaya sana, huwa inasongezwa mbali na wewe.
Kwa hivi Kiongo, ukifikiria kununua kifaru, uwaze kifaru ama ni ya kuvuta gari ya kifagio ikikwama, lakini usiwaze kifaru ni ya kulipua kifagio kwa nyumba yake akiwa amelala. Tuko pamoja? Kitu kama hiyo. Mkutano wetu vile iko inaongelea mambo kama haya. Tumeonelea ni mzuri sana watu wakiwa wanavaa apron na wanafanya kazi ya takataka na wamejitolea kufanya kazi na timu Kifagio. Ni mzuri pia wajue si kubeba takataka tu. Kuna matarajio ya kesho, huenda ukakuwa hautakuwa kwa takataka ama utakuwa bado kwa takataka. Tunaelewana? Kwa hivyo ni ya muhimu sana mtu kujua kuna bado kazi zingine ziko mbele yetu, sio takataka tu. Tuko pamoja Peter? Na kama kuna kazi zingine ziko mbele yetu, kuna kulipa landlord, kuna kuchunga familia yako, kuna kufanya kazi ingine pia. Swali, tunafaa tufanye hii kazi bila kujiwekea ama kujua kesho yetu? Tunafaa tufanye tu kazi ya takataka? Wewe ukiingia kwa lori, yaani lori hata kama unaweza umia, unaweza tibiwa namna gani? Ama hiyo kazi mnaachia serikali peke yake? Peter, Jemo, mnaachia kazi ya serikali ati hata nikiumia serikali itakujia katikati? Hapana. Vitu zingine tuko na uwezo wa kuzuia, tuzuie. Zingine tuko na uwezo wa kujiprotect kidogo, tujiprotect kidogo, si ndio? Na tutaanza na hiyo ni ya kwanza. Ni kadi ya NHIF. Tuko pamoja? Tunataka kujua nani na nani ako na kadi ya NHIF. Huu ni mwaka mpya na mambo mapya. Huu mwaka tunataka at least hata kama utaweza kujilipia insurance, jilipie kadi ya NHIF. Hiyo inakuhitaji tu ukuje kazi siku moja, ishalipika. Hizi siku zingine zote ni zako. Tunaelewana Pato? Lakini siku moja Kiongo, hiyo ndio inakuhitaji tu ukuje kazi, hiyo kadi ishalipika. Tunaelewana? Next, hiyo ni kitu ya kwanza yenye imefanya tukutane hapa. Umeelewa yani? Usiseme sasa sijui nini nini, hapana. Wewe lipa kadi ya nini? NHIF. Kwa pamoja ndio tukue tukitembea pamoja. Apron. Tunakuwanga tukisema ni mzuri tukue na apron ndio tukitembea kwenye tunatembea kazini, at least tujulikane. Na apron zikiisha mnakuanga 1, 2, 3, mnauliza majibu. Hatuna hiki, hatuna hiki, hatuna hiki. Unajua sasa saa ingine hata ulimwengu utakuangalia sana ukiwa unaenda mgongo wazi, ama kifua ikiwa nje. Alafu kuliko wakwambie wakuulize mbona umerarukiwa bwana, si useme hata kama ni kuchangia katisa ati bwana na akatoki pesa mingi. Wanakimbilia kusema ona jamaa venye anataka kutembea mbele kifua juu, anaona kama ako na muscles sana na kumbe hana. Si ni kujifanya tu. Unanielewa? Hiyo ni lugha ya ulimwengu. Sasa ni mzuri tujijue. Ingine ni simu. Hii timu tunasemanga vile iko. Mawasiliano ni kitu ya maana. Unaweza ukatoka hapa, wewe umeenda kuingia kwa geti ya mtu. Kumbe ule soja ako naye ni soja mwenye ajui watu wenye wanakuja kubeba takataka.
Jua chokorani.
Wewe
Jua gunia, najua kubeba gunia.
Wewe ustukie tu umekuta mlango ukiwa wazi. Kumbe alikuwa ametoka hapo nje kunyoru. Kwani mtu kunyoru ni vibaya? Unajua anaweza sema mbavu iko sijui pale, anaweza nyoru ureno iko ndani sana. Wacha anyoru hapo hii nje, si ndio? Sasa akitoka kunyoru, wewe nao umeingia ndani. Wewe unaendelea na kazi za?
Kimangota.
Sasa angalia sema ya huyu jamaa alikuwa amenitime account nimeenda kunyoru. Na ndio nimetoka kunyoru na nimempatilia wakati ni sasa. Wewe nawe sasa aproni unaweza kuwa uko nayo. Lakini soja akunju nauliza ni nini kitakufanya ujulikane wewe unafaa kuwa pale? Ni communication peke yake. Hapo unaweza kuwa uko nayo lakini umerudi bila mpangilio wa kazi. Kwa hivyo soja anataka communication. Ndio mtu mwingine aseme ama anaelewa wewe uko huko. Tunaelewana? Saa ingine unaweza kuwa umetembea tu hivi.
Kumepatikana kitu kingafla. Kama siku moja nilijipata, si mimi nilijipata, lakini mtu wangu alijipata. Alijipata akiwa kwa ngeti, kugonga gonga ngeti mara ya kwanza, mara ya pili, mwenye ako ndani mvuta bangi. Akatoka akasema, "Hey, wewe ulikuwa unafikiria hata leo nimeenda kazi. Leo niko. Leo tupambane. Hapa umeiba siku mingi. Na sasa leo ni siku ya ukatakatwa. Leo umepatikana, leo siku ya mwisho ya ukafanya nini? Ya kuiba." Kufungua jamaa akona kisu inatosana aje? Leo hata ni kisu ama ile mnaitanga njora.
Njora.
Ai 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 ai, jamani ukiona njora usiogope. Kumbe inaweza maliza mtu dakika mbili tatu.
Inalaa pande zote.
Sasa ule mtu aliweza kutetewa tu na apron yenye amevaa. Apron ni ya kazi. Alafu ule mtu ako na simu. Akamwambia hata kabla uniite mwizi, hebu pigia wale wezi wengine tunakuanga na wao, wajue umenikatakata na mimi mambo yangu kwisha, watafute mwizi mwingine wamweke hiyo nafasi nilikuwa. Juu wewe umesema ni mwi? Sasa siupigie wezi wenzangu. Ama wacha niwapigie uongee na wao waambie umekatakata mwizi mmoja na hata wao na watafu. Hapo ndipo jamaa alipatiana simu akiwa amepiga, akapatiana. Mwani, ongea na huyu soja hapa ama mzee wa hii mboma. Akona kisu jamani, hiki kiniangukia hiki. Mimi hata sitaweza kuongea na hii simu tena. Ndio nikamwambia oi, tafadhali kabla umalizane na yeye. Kwa hiyo tufanye nini? Ngoja tupige. Kazi ziko namna gani?
Kazi iko sawa, tunaendelea kung'ang'ana nayo. Inafaa hivyo.
Okay, mi kitu naweza sema ni ile tufanye kazi kaa teamwork, tuonyeshane upendo, ine ilaja tunasema timu wa kitambo, wewe unakam, tupendane wote tu.
Aha. Tupendane wote.
Eh.
Saa labda ni support hivyo Pato amesema, yaani ni ile ya kuchangamka tu kwa kazi.
Aha. Aha.
Eh.
Ukifanya kazi mzuri siku zote unakuanga ukijifungulia milango ya kuleta mazuri. Yaani hata hajasema kitu, sema kitu sasa mama.
Na nimeongea mingi.
Ameongea mingi. Ninyi wote mnakaribisha mambo mazuri ya mwaka huu kweli? Mnakaribisha? Ama jamaa ikuja isije ikakuja kwako, unajua wewe ukasema isikuje leo itakuja siku nyingine mwaka nyingine. Tupige makofi kidogo kama basi tunakaribisha mwaka mpya na mambo mazuri. Kabisa.